1 out of 10, page 1 out of 10 under appendix.
Kwa mara nyingine tena, tume ya kuajiri walimu TSC imefika mbele ya kamati ya elimu ya bunge la kitaifa kufuatia upungufu wa walimu wa masomo ya gredi ya 7 katika shule mbalimbali za sekondari za awali.
But honorable members, I'm here asking for money. Give me money. We take these teachers to schools tomorrow.
Huku masomo ya gredi ya 7 yakiendelezwa kwa usaidizi wa walimu wa sekondari, kufikia sasa kila darasa la gredi ya 7 limepata mwalimu mmoja pekee.
I want to ask back to you, I throw back to you, which county has enough teachers? None. And we are recruiting annually, annually, but they are never enough.
TSC pia ilikuwa na wakati mgumu kueleza kwa nini walimu hawajapandishwa vyeo.
Several teachers who are complaining that they have finished 4 to 5 years before being promoted.
Thousands of teachers have stagnated. I think we want the commission to come back to this committee, giving us the number of years teachers have stagnated in various job groups and the amounts required so that we can assist you to make sure that these teachers are promoted and these teachers also feel motivated to work.
Kindly give us money to review this CBA and make it a monetary CBA. Then, promotion of teachers, Chair. The Commission requests for an estimated budget of 2.17 billion to competitively promote to 12,600 in the financial year 23-24 as projected.
Kuhusu malalamishi ya walimu ya kuwa wanahitaji bima ya afya NHIF, hili ndilo lilikuwa jibu.
The Commission wrote to the National Treasury seeking additional funding of 8 billion to meet the NHIF quotation. And in response, the National Treasury indicated that there were no funds and that the Commission to just adhere to the guidelines of the MTF approved by Parliament.
Harriet Chimea, runinga ya K24.